Takriban ni mwaka mmoja na nusu umepita toka alipofariki aliyekuwa mke wa Babu Tale, marehemu Shamsa Taletale. Sasa tunafahamu baada ya Shami kufariki, Tale aliwahi kuahidi kwamba hatokuja kuoa maisha yake yote, kwa sababu upendo ambao alikuwa nao kwa mke wake marehemu Shamsa hauwezi kuulinganisha na upendo ambao ataupata kwa mwanamke yeyote yule katika dunia, jambo ambalo watu wengi ni kama lilikuwa likiwapa kigugumizi. Sasa hatimaye Disemba 6 mwaka 2021 Babu Tale ameshare picha ya mwanamke mwingine na kumuita mke wake, jambo ambalo limeibua maswali mengi katika mitandao na watu wakianza kuhoji, uliapa wewe hutooa, vipi tena umekamatika, umeshikika? Watu wamekuwa wakihoji hivyo. Kuna picha ya mwanamke ambaye ameishare kupitia Insta story yake na kuandika my wife, na my wife akimaanisha mke wangu. Sasa watu wakawa na hoji ni tayari Tale amefunga ndoa kimya kimya, kwa sababu unapomuita mtu mke wangu ni tayari ni mtu ambaye umefunga naye ndoa, alafu mwenzetu ni mbunge, mtu wa heshima, huwezi tu ukawa una hawara sijui mtu mwanamke tu upo naye kwenye mahusiano then ukamwandikia mke wangu, ni jambo linakuwa zito. Mtu ambaye unamweka kabisa hadharani, it means kwamba ni mke kabisa, unaone. Kwa hiyo maswali yakawa mengi sana, lakini ukiitazama kwa ukaribu picha hii ambayo ameishia Babu Tale, ni mwanamke lakini mimi namuona katika level ya udada fulani hivi, yani unajua ana kimwili fulani kidogo kidogo. Sasa watu wanahoji ni kweli Babu Tale ameamua kuvunja ahadi yake ambayo amekuwa akiapa muda mwingi kwamba hatooa mpaka anachukuliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa anampenda sana mke wake. Kwa hiyo anadhani akioa ni ngumu kuja kumpenda sana yule mwingine atakavyokuwa naye kama ambavyo alikuwa akimpenda mke wake ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua mwaka mmoja na nusu uliopita. Sasa hii picha imezua maswali mengi sana na kuibua mijadala mingi sana katika mitandao, kila mmoja akihoji ni kweli umeamua kuoa, kwa sababu unajua tuzungumze tu ukweli, ni ngumu kusema ataishi hivyo milele, kwa sababu sio mtu mzima sana, sio mzee kusema kwamba labda ndo nimefika mwisho, nimeshafikia utu uzima, uzee, bado yule, bado damu inachemka, ataishije bila kuoa? Ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo itafikia wakati tu ataoa. Je, ndo huyu mwanamke ambaye ameamua kumweka hadharani? Lakini ukimtazama huyu bidada ni kama kuna kama kamfanano fulani hivi na marehemu mke wake. Wengine wakasema atakuwa tu huyu ni shemeji yake mdogo wa marehemu mke wake, au ni shemeji yake kwa upande mwingine, lakini mtu ambaye amekuwa akitaniana wakiitana mke, ndio maana ameamua tu na yeye kuchangamsha genge, kuona watu wanamfuatilia au watu watamzungumzia kwa namna gani. Lakini kwamba eti ni mke wake kabisa, watu wanasubiri kuona ile sasa wako pamoja, labda wana mtoto wamezaa, au vimetokea vitu gani, au wanafunga ndoa kabisa, ndo watu wataamini. Lakini hivi hivi watu wanasema mtu anaweza akashare tu picha akasema huyu ni mke wangu, na asiwe mke wake, kawa ni shemeji yake, ni mtu ambaye wanataniana. Hivyo vitu pia vinawezekana, kwa sababu watu wengi wanasema mbona kama kuna kimfanano fulani hivi na marehemu Shamsa. Hapo ndipo ambapo mjadala ukazidi kuibuka. Kwa hiyo kwa upande wako pia unaweza ukaachia maoni yako katika hili ambalo linaendelea kwa Babu Tale. Drop comment yako alafu tutapita nayo.